Nikukaribishe sana RABAONE. Karibu sana RABAONE. Leo bwana, tutaongelea gharama na faida za uzalishaji wa chaki kwa ufupi. Haya ni maswali ya watu ambao wanakuwa wameuliza, kwa hiyo inabidi tuje tuyajibu, lakini yanakuwa tayari yameshajibiwa. Kwa nini? Sasa hivi tuna kitabu kipya cha uzalishaji wa chaki. Hiki hapa. Hiki hapa, jinsi ya uzalishaji wa chaki au jinsi ya kuzalisha chaki. Ni kitabu kipya kabisa na sasa hivi kinapatikana kwa hard copy. Na hard copy ndio nzuri maana inabebeka, inahifadhika na unaweza ukatembea nayo kila kona. So, kwenye swali hili la gharama au na faida za chaki, hapa yaliyomo ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 18 ambao ni sehemu ya 4. So tutaenda moja kwa moja kwenye ukurasa namba 18 sehemu ya 4. Tumefika tayari. Na ninachokiongelea hiki ambacho utakachokisikia wewe hapa kinatoka kwenye kitabu. Sio kwamba nitaongea hivi hivi maneno, hapana, kipo kwenye kitabu tayari. So sehemu ya 4 na kusomea gharama na faida. Moja, gharama za uzalishaji wa chaki. Gharama za uzalishaji wa chaki hutofautiana kulingana na mambo kadha, ikiwemo ni pamoja na gharama ya malighafi. Malighafi kuu zitumikazo au zinazotumiwa katika uzalishaji wa chaki ni moja, POP. Wengi wanakuambia kwamba chaki inatengenezwa kwa kutumia chokaa. Hapana, sio kweli. Chaki bora inatumia POP, chokaa hapana. POP hapa, POP imeandikwa kilo 50 na kilo 50, sorry, imeandikwa kilo 50 na gharama yake ya kununua huu mfuko mmoja ni shilingi 28,000. Ila ipo ya gharama kubwa ambayo ni 35,000 sijui hadi na kuendelea, ila pia ipo ya bei ya chini. Kwa hiyo unategemeana utachagua ipi. Mafuta ya kula tunahitaji robo, ambao robo kwa sasa hivi ni shilingi 2,000. Mafuta ya taa tunahitaji lita moja, ambapo lita moja sasa hivi ni shilingi 5,000, lakini inaweza ikapanda ama ikashuka, na gharama zote nitakazo kutajia hapa zinaweza zikapanda au zikashuka. Pia tutakuwa na rangi. Kama utazalisha chaki za rangi unahitaji lita moja ambayo ni shilingi 20,000, lakini kama ni za kawaida nyeupe hatuhitaji rangi. Gharama za malighafi hizi inaweza kutofautiana kulingana na ubora na eneo. Kwa hiyo kulingana na ubora wa malighafi unayohitaji wewe, pia na eneo wapi utaenda kununulia malighafi zenyewe. Kwa hiyo zinaweza zikatofautiana hizi gharama. Pia tutakuwa na gharama za kazi. Gharama za kazi ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, chakula na gharama za bima. Hii mishahara ya wafanyakazi ni mishahara wale wasaidizi watakao kuwa wanakusaidia kazi kwa siku labda au kwa wiki au kwa nini, unaweza ukayapanga wewe. Pia gharama za bima ni kwamba zile emergency za kazini, mtu anaweza akaumia, mashine inaweza ikadondoka ikambamiza mtu, kwa hiyo lazima pawepo na emergency, yani bei ya emergency. Gharama ya kazi inaweza kutofautiana kulingana na kiwango cha ujuzi wa mfanyakazi na eneo. Labda ni sehemu fulani mnakofanyia kazi na kiwango cha mfanyakazi anakusaidieje kazi inategemeana. Kwa vile ndio tumeanza hapa, hatutokuwa na gharama nyingi sana. Tutakuwa na gharama za msaidizi na gharama za chakula ambazo ni msaidizi mmoja kwa siku utamlipa shilingi 7,000, ambapo ndo tunafanya sisi au ndo tunalipa sisi. Chakula kwa siku tunaweza tukatumia shilingi 5,000 kama tutakuwa watu wawili, kwamba kuna zile utakununua 2,000 mbili, labda mfano chakula cha 2,000 na labda 500 500 ya maji hivyo. Sawa? Pesa ya ziada lazima pawepo na emergency. Pesa ya ziada ni shilingi 5,000. Hiyo tumeweka kama emergency tu, ajali kazini zinaweza zikatokea. Usafiri wa malighafi. Kwa malighafi mtu anaweza kukuambia, mfano kwa hapa Dar es Salaam, mtu anaweza kukuambia bwana, kukutolea sehemu fulani hadi sehemu fulani 12,000 bwana. Nitakufanyia 10,000, nitakufanyia 8,000, 5,000, inategemeana, lakini hapa sisi tumeandika shilingi 12,000 kwenye gharama. Na hizo ni gharama za mfuko mmoja. Hizi ambazo tunaziongelea hapa ni gharama za mfuko mmoja. Hapa pia tutakuwa na gharama za nishati. Nishati zinahitajika. Mfano labda una mashine yenye mixer, unaweza ukatumia mixer, na kama una mashine ya mixer, hii nishati hapa tunaweza tukaitoa. Sawa? Ukinunua hichi kitabu utakisoma vizuri mwenyewe na utaelewa vizuri. Tutakuwa pia na gharama za ufungaji. Gharama za ufungaji ni pamoja na gharama za vifungashio ambazo tunahitaji zile boxi. Sawa, tunahitaji boxi zile. Na boxi Kwa vile tunazalisha mfuko mmoja, tutachukua boksi 128, sawa? 128 kwa mfuko mmoja, ambapo 128 kila boksi moja ni shilingi 300. Kwa hiyo utapiga 300 mara 28 utapata shilingi 20,000, 38,400. Lakini kwa bahati mbaya boksi hawatengenezi za hizi za 100, 128, hapana. Ni kuanzia 600 na kuendelea. Kwa unaweza ukachukua za 600 moja kwa moja, au labda inawezekana ukachukua hizo za 300 300 ukachukua zako hizo 120, ni wewe sasa. Hapa tunaenda ni kwamba faida za uzalishaji wa chaki. Hapa zipo faida za uzalishaji wa chaki, mfano soko kubwa, gharama ya chini ya kuzalisha, sijui mapato ya uzalishaji wa chaki, viko hapa, utakuja kusoma mwenyewe ukinunua. Lakini mimi naruka moja kwa moja hadi kwenye mfano wa mapato kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Sorry, hapa ni kilo 50, lakini hapa imeandikwa 40, ila ni kilo 50. Sawa? Mfuko mmoja wa kilo 50 utatengeneza mara 16. Kwa hiyo mfuko mmoja wa kilo 50 unazalishwa mara 16 kwenye mashine ya CM 800. Mashine ya CM 800 ni kwamba ni mashine yenye matundu 800. Kwa hiyo kwenye matundu 800 utazalisha mfuko wa kilo 50 utazalisha mara 16. Kwa hiyo utapiga sasa 800 mara 16 itakuwa ni 12,800, pieces 12,800 ambazo utazipata kwa mfuko mmoja. Kwa hiyo kwenye mfuko mmoja tutapata chaki 12,800. Boksi moja la chaki linaingia pisi 100 za chaki. Kwa hiyo tutafanya 12,800 gawanya kwa 100, ambako tutapata boksi 128 za chaki, boksi 128 za chaki. Katoni moja ya chaki inakuwa na boksi 30. Kwa hiyo boksi moja moja lenye 100 100 tukiiweka kwenye box, kwenye katoni tutapata boksi, tutapata katoni ngapi? Yaani kwenye katoni tutaingiza vile vimaboksi 30, ambapo tutapiga 30 boxes mara 4, ambapo tutapata boxes 120. Kwa hiyo sisi tuna nini? Sisi tuna boxi 128 ndio tuko nazo, boxi 128. Lakini hapa tukishapaki kwenye zile katoni tutapata boxi 120. Kwa hiyo hapa tutapata katoni ngapi? Katoni 4 za chaki ambazo zimejaa, katoni 4 za chaki, na tutabaki na pisi 800 pembeni, ambapo ni sawa na boxi 8. Box 8 zitabaki chini. Sawa? Katoni moja bei ya kuuza ni shilingi 60,000. Sawa? Bei ya kuuza ni shilingi 60,000. Kwa hiyo tutapiga 60 mara 4 tutapata shilingi 240,000. Sawa? Boksi moja la chaki bei yake ni shilingi 2,000. Na hii bei ya shilingi 2,000, kwa hiyo tumebakisha boksi ngapi? Tumebakisha boksi 8 ziko pembeni pale, ambapo tutapiga 2,000 mara 8 tutapata 16,000. 16,000 tutaijumlisha kwenye ile 200,000 na ngapi na 40 tuliyopata. 240,000 ukijumlisha 16 utapata shilingi 256,000. Sawa? Ili kujua faida ya mfuko mmoja inabidi tutoe gharama zetu zote. Mfuko mmoja gharama yake kwa ujumla ni shilingi 132,400. Hii ni gharama ya jumla kwenye mfuko huu mmoja. Sasa tayari tumeshauza, tuna shilingi 256,000. Kwa hiyo tutaweka 256,000, tunatoa shilingi 132,400, tutapata 123,600. 123,600, hii ndiyo faida yetu kwa uzalishaji wa mfuko mmoja. Yaani mfuko mmoja, kila mfuko mmoja utakuwa unatupa shilingi 126,000. Kwa hiyo sasa hapa inaendelea. Kwa hiyo sasa, je, ukizalisha mifuko 10 au mifuko 100 utavuna kiasi gani? Kwa hiyo faida yetu kila mfuko mmoja ni 123,600 kila mfuko. Sasa tukijalisha, yani tukizalisha mfuko mmoja, mifuko 10 au 100 tutapata kiasi gani cha faida? Utapiga mahesabu mwenyewe. Nadhani ukinunua kitabu hiki utapata mengi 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 sana, kwa sababu kuna mengi humu ndani ambapo yatakupa mwanga wa kuanza Aidha kuanza kiwanda chako au kuanza uzalishaji wa chaki. Kuna aina za malighafi ziko hapa mbele, ziko hapa. Teknolojia ya uzalishaji viko hapa mbele. Kwa hiyo ukipata kitabu hiki kina mambo mengi sana, kina mambo mengi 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 sana. Nikushukuru sana. Nakala hii inapatikana kwa bei ya kawaida. Cha msingi ni wewe kuchukua namba zetu za simu, ziko chini hapa, zinapita hapa. Namba zetu za simu zinapita hapa. Chukua namba zetu za simu tupigie, alafu mengine yataendelea na utapata hii bidhaa utaipata yani bila shida yoyote. Hichi kitabu utakipata bila tatizo lolote. Tunaagiza sehemu yoyote ile, ili mradi pawepo na usafiri tu wa kutoka Dar es Salaam kuja huko uliko. Nakala zipo, kama utahitaji ya kwako basi njoo uchukue ya kwako. Niendelee kuwashukuru sana waandaaji wa kitabu hiki ambao ni Rabaone Stationery, the best choice. Pia niwashukuru sana wenzetu au washiriki wetu ambao ni HSA. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nastro wa Rabaone.